Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua pamoja na Second Lady Pastor Dorcas Rigathi na viongozi wote. Yangu kwa familia ni kuambia pole, and I can only eulogize Bwana King'ori Mwangi this way so that you know where we met. I might look young, but we met so many days ago. Ukiri mwega muthikiriria wa Kameme FM. Nĩ mohoro gĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Mũnene wa borithi gĩcigo kĩa Nairobi nĩwe King'ori Mwangi nĩonanirie ũũgĩ mũingĩ mũno rĩrĩa mũtumia wa mũnene wa bũrũri Lucy Kibaki ekũhithũkĩire nyũmba ya Nation. You remember that day? I was
This is Kayũ ka Mũingĩ Kameme FM.
At that particular time, Your Excellency, I was a newscaster at Kameme FM. And we used to interview him. We used to read his news. And that is the day that everybody said he is truly a very sharp man because he was quiet, he was calm, despite whatever happened on that day. Finally, Your Excellency, I know you're the uniting factor, not only in Mount Kenya, but where all of us, those who speak this language, come from. Ningetaka kukuomba kitu moja, sababu hapa tumeambiwa aliyekuwa rais wa hapo mbeleni Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye mimi ni seneta wake, alikuwa hapa. Mimi nakuomba kama uniting factor, tuite kama viongozi wa Mount Kenya na utuitie Uhuru Kenyatta, ndio tuketi chini tuongee tukiendelea mbele, sababu mimi ndiye seneta wake, labda he kagwaci atigĩte ahitha na no ende kũnjĩra harĩa karĩ kana atĩa, kama tulikubali kanini kega, eh? Na unajua vile alitupeleka mbio, hata hao viongozi wote tuwalete pamoja. Na unajua Mheshimiwa Rais, Deputy President, nimesikia kuna hii chairman wa AU na nasikia labda nchi sijui inapigia debe aliyekuwa anawania kiti cha urais Raila Odinga. Mimi nikafikiria hiyo maneno jana, nikaona yani mnataka tupatie huyu na Uhuru wetu wako hapa. Mimi nimefikisha hapo.